Ebana, Rick Ross amegoma kabisa kumwacha Hamisa Mobetto, yaani ameng'ang'ana mpaka kieleweke. Kuna wale wengine ambao walikuwa wakifikiria huenda mwaka huu hatutoweza kumsikia tena Rick Ross akiwa na ukaribu na Hamisa Mobetto, kwa sababu walikuwa wanajua labda ni issue ya kimkataba. Ebana, kama walikuwa wanafanya kazi basi labda mkataba umeisha, ama kama ni kiki basi walisaini mkataba ebana wa mwaka mmoja ama miezi kadhaa, kwa huu ni mwaka mwingine, basi Rick Ross atatuachia Hamisa Mobetto wetu. Lakini ukiachana na hilo swala, pia unafahamu hata zile story kumhusu yule Pretty V pamoja na Rick Ross, watu wengi sana walimjia juu Pretty V na akasema hapana, hatuwezi kukubaliana na hili, otherwise Rick Ross utuachie Hamisa Mobetto wetu, kwa sababu sasa naona umeshaanza kutuchanganyia mafaili na mambo mengine kama hayo. Lakini cha kushangaza kwenye birthday yake Hamisa Mobetto ambayo ilikuwa mwezi wa 12, tukaona manyota nyota na makopakopa kama yote kutoka kwake Rick Ross kwenda kwa Hamisa Mobetto. Sasa watu walikuwa wanasubiria kuona, je, mwaka mpya wataanza wote? Hatimaye jamani, Rick Ross bado anaendeleza comment kwenda kwa Hamisa Mobetto. Ina maana Hamisa Mobetto naye ameziba kabisa masikio, hataki kusikia kabisa hata zile stori za kuhusiana na yule mwanadada Pretty V ambaye alihisiwa yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross mara tu baada ya mwanadada yule kuposti picha za mara kwa mara akiwa na Rick Ross, na baadaye tukapata taarifa kwamba ni mtu na bosiwe, yani kama alivyo Diamond Platnumz na Zuchu. Yes, yani kama alivyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, yani yule Pretty V, huyu Rick Ross amemsaini kwenye record label yake. Sasa ndo hivyo, mara nyingi sana vile kupromote kazi nini nini, yani zile picha za pamoja, wengi sana wanafikiria kwamba wako pamoja, japokuwa hata bosi Diamond huku ameshindwa kuvumilia kabisa kwa mrembo Zuchu. Kwa hiyo wengine sasa wana hii ilikuwa hata ni kabla Diamond na Zuchu. Na ndio maana kipindi kile nilikuwa natoa mfano kwamba hivi kama kwa mfano hivi Diamond angekuwa anamdate Zuchu, mtu ambaye amemsaini, na ndivyo inavyohisiwa kwenda kwa Rick Ross pamoja na huyo Pretty V. Sasa bana, Hamisa Mobetto katika mojawapo ya posti yake ambayo ameachia masaa machache yaliyopita, nazungumzia usiku wa jana, ni posti fulani hivi amazing ambayo alikuwa anachezesha kiuno kweli kweli. Anachezesha kiuno huku akiimba, I mean background inasikika ule wimbo wa Mark Verse. Wimbo wa Mark Verse, mwanadada anacheza vizuri, anaonyesha kufurahishwa na ule wimbo, lakini pia unaweza kuona umbo lake namna lilivyo, limejichonga kwenye maeneo ya tumbo, tumbo limeingia ndani, kiuno na kule nyuma si haba. Then hapo unaona kakitovu kake, kwa sababu amevaa vazi la kitenge, lakini kitenge chake kakishona kama top, alafu kuchini ni kama kafunga tu. Kwa hiyo akicheza vile anaonekana vizuri kweli, na mpaka ikasababisha Rick Ross aweze kudatika na kudondosha tena comment yake. Na unafahamu comment yake watu wengi sana waliimisi. Tangu Rick Ross aweze kukomenti kwa Hamisa Mobetto ilikuwa ni siku ya birthday yake. Yes, siku ya birthday yake, lakini pia ukiachana na birthday yake kuna hii siku pia ambayo ya Disemba 11, Hamisa Mobetto alimposti Rick Ross na kumsifia kweli, yani kwamba kuna kitu fulani vya amazing kwenye sauti ya huyu mwanaume alivyokuwa anajaribu kupromote ile albamu yake, unaona, yani Rick Ross Richer Than I Ever Been is out now, alivyokuwa anajaribu kupromote ile cover ya albamu yake ya Rick Ross. Aliandika maneno ya kimahaba kweli, aliandika there is something about this man verse. Ehe, oh the bed too, yani alikuwa anamaanisha hadi ndevu, yani kuna kitu cha special sana katika sauti ya huyu, yani alivitaja vile vitu ambavyo vimemvutia kutoka kwa Rick Ross. Namzungumzia Hamisa Mobetto. Of course sitaki kurudia sana kwa sababu hii story tayari nishaisema, ila narudia ili uweze kujua mara ya mwisho kuona comment ya Rick Ross kwenye comments za Hamisa Mobetto ilikuwa ni Disemba 11. Alisifia ndevu pamoja na sauti na mambo mengine kama hayo. Then Rick Ross alireply hapa ama aliandika comment yake, kaandika you are mine. Alimwambia wewe ni wangu. Sasa ukija kwa upande mwingine tena leo hii January 2022, ikiwa leo ni tarehe 7, Rick Ross ameweza kuachia ma emoji ya mafaya kwenda kwa Hamisa Mobetto mara tu baada ya Hamisa Mobetto kumdatisha Rick Ross wa watu jamani, kwa hiki kiuno chake. Then akaandika mommy love cute my little later. Yani Ameandika Mami Love, hakika pale viemoji hivyo. Sasa alikuwa anazungumzia kwamba anaweza akaifuta hiyo posti baadaye na akaweka na viemoji vya kukimbia. Rick Ross akaja hapa akacomment kama kawaida yake, anakuwaga wa kwanza kabisa kuachia comment. Alicomment akaweka vimoji vya fire, then Hamisa Mobetto akareply kwa kuweka vimoji vya makopa kopa. Mwaka umeanza vizuri jamani, hawa watu bado wanaendelea pale ambapo waliishia. Yani walifunga mwaka pamoja na hatimaye sasa hivi wamefungua pamoja. Kwa hiyo tutarajie kuona vingi kwa watu hawa. Sasa ukija kwa upande mwingine huku kwenye replies sasa, mara tu baada yake huyu Rick Ross kuweka hapa ni comment yake na Hamisa Mobetto kuweka reply yake ya makopa, wengi wakawa wanasema jamani, mimi nikajua mwenyewe tayari kasha kumiliki, naona Rick Ross siku hizi umekuwa kimya. Kuna mwingine alicomment hapa, alimwambia Hamisa Mobetto, continue to confuse us till we mind our own business. Lol, karibu tufikirie vingine. Unaona? Lakini mwingine akasema rich ever the biggest boss Rick Ross. Huyu hapa anasema, mwingine alicomment hapa, mi mwenyewe nikajua kibuti tayari. Yaani kutokana na ule namna ambavyo walikuwa mbalimbali, kuna wengine walifikiria labda Rick Ross ama ukimya ule wa muda mrefu, walifikiria Rick Ross hayupo. Huyu hapa anasema hasa shemu unakuja na kupotea sasa. Ndio anamwambia shemu Rick Ross, mbona unakupwa na kujaa? Yaani unakuja alafu unapotea, sisi mpaka tunakumisi, mpaka tunajiuliza kwamba itakuwaje. Huyu anasema Hamisa Mobetto, hivi dada Hamisa, mimi najiuliza sometimes wewe umeumbwa au umeshushwa? Ya Rabbi, Mungu fundi nyie. Jamani, huyu hapa akaja akacomment hapa. Wengi sana walikuja hapa kumuulizia Hamisa Mobetto, wengine wakamtagi Mark Verse ambaye amewimba wimbo ambaye Hamisa Mobetto anaucheza hapo, wimbo ambao umemdatisha kweli kweli Rick Ross, na kuweza kuachia comment yake ikiwa ni muda mrefu sana, mpaka mashabiki walianza kumuulizia, lakini pia na kumisi kunachangia. Hamisa Mobetto sasa hivi bado yuko Arusha, anaendelea kula bata na watoto wake. Unafahamu walienda kama vacation ama matembezi, aliwatoa out watoto wake na mambo mengine kama hayo. Yani Dylan yule pamoja na Fantasy wapo kule wanaendelea kula bata. Sasa hii video sijui imechukuliwa akiwa huko ama ni vipi, lakini video ambayo ukiitazama unatamani uendelee kuitazama tena na tena kwa namna ambavyo mwanadada huyu alivyojaaliwa. Wengine wanasema huyu ambaye alianzisha huko Uturuki, naomba tu ajengewe sanamu lake kwa sababu da huku Uturuki mambo ni mengi kweli kweli, mtu akienda hawezi akarudi kama alivyoenda. Na ukisikia tu Hamisa Mobetto ameenda Uturuki, basi akirudi mtazame vizuri, kuna namna, kuna changes fulani hivi ambazo zitaonekana, yani kuna vitu ambavyo anaenda kuviweka vizuri vizuri kule. Na yeye kwa kweli mtu aliyemfanyia hivyo amempatia kweli kweli, hakuna hata sehemu moja ambayo amemkosea kama namna wengine wanavyokosewa. Unakuta mtu amefanyiwa surgery alafu amekosewa, huku kumezidi, huku kumefanya nini nini nini. Kwa usipogundua kwa haraka, matokeo yake unaonekana kama kuna vingine ambavyo vimezidishwa, kuna vingine havikupaswa kwa hivyo. Lakini Hamisa Mobetto mashallah jamani, mpaka watu akasema da, hivi huyu mtu ameumbwa ama ameshushwa? Na ndio kitu ambacho kinazidi kuwaumiza zaidi hata hawa mastaa kutoka huko nje kabisa kuvutiwa na Hamisa Mobetto. Hebu drop comment yako hapo, una mtazamo gani? Je, na wewe ni yule ambaye ulikuwa ukifikiria kwamba Rick Ross hayupo tena, hatunaye mwaka huu 2022, yani kwama kuwa na ukaribu na Hamisa Mobetto, lakini angeachaje kuwa karibu kati jambo lake halijakamilika? Unafahamu Hamisa Mobetto alituambia Rick Ross atakuja Tanzania kwa ajili ya kuwekeza, yani atakuwa na mji, second home yake itakuwa Tanzania. Kwa atawekeza huku, labda ataweka viwanda ama biashara zake na kadhalika. Kwa bado mwenyeji wake kwa huku atakuwa Hamisa Mobetto. Najaribu tu kuitazama hiyo siku ambayo Rick Ross atatua Bongo jamani. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikuta.